Alipata ajali akavunjika miguu yote, akawa amewekewa vyuma kwenye miguu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
2008 ile miguu ikaanza kutoa usaha na maumivu makali, mpaka akawa anatoa harufu, hawezi kusimama hata mbele za watu kwa ajili ya ile harufu.
Ndiyo. Ndiyo.
2020 akawa amekuja madhabahu ya uzima na amani, akapokea uponyaji, miguu haiumi tena na ule usaha umekauka kabisa.
Ndiyo. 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 Mpe Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Yesu kama unaamini nguvu za Yesu.
Karibu.
Alikuwa na usaha.
Ndiyo, usaha ulikuwa unatoka miguuni 2008 mpaka 2020, usaha tu unamtoka kwenye miguu na maumivu makali kwenye miguu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo, na alipofika hiyo 2020 alipokea uponyaji. Ndiyo.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Ndumuna. Kwa kweli nashukuru madhabahu ya uzima na amani.
Ndiyo.
Nilipokuja kwa kutoa shukrani hapa kwa kupelekwa hospitalini, hata hospitalini imeshindikana, lakini nilipofika hapa kwa kweli nimepata uponyaji.
Chapa makofi ya nguvu wewe kwa ajili ya yaani huyu mzee ilikuwa sio nusu, robo tatu ya kupotea. Usaha ulikuwa unakamuliwa, wekwa madawa hakuna, weka madawa, usaha tu unamwagika kama maji. Alikuwa, hebu elezea.
Hivyo nashukuru madhabahu ya uzima kwa kweli nilivyopitia hapa, kwa kweli mimi ndio nimepona kabisa kabisa. Hivyo nashukuru kwa kweli jinsi nilivyopata huduma, kwa kweli nashukuru tena, Mungu alisaidia sana.
Amen.
Sina la kusema zaidi jamani, ila na familia yangu aliyokuwa akinisindikiza, naomba tuambatane naye kwa shukrani ya uzima wa amani.
Njooni hapa mlomsindikiza mzee kwa ajili
Kwa kweli nilikuwa natembelea fimbo hizi mbili, lakini sasa hivi sitembelei hata moja, hii kama na shida. Nashukuru kweli Mungu amenisaidia. Sina la kusema zaidi ya hapo.
kitendo alichokuwa mpaka kutoka hospitali ilikuwa ni kazi. Amen. Waliambiwa kabisa, huu mzee mnamchukua hivi kweli na mausaa mnampeleka wapi? Lakini nishukuru sana, nimshukuru Steve pamoja na mke wake huyo hapa, walisimama kidete na baba yao kusema lazima baba yetu atapokea uzima na amani kwenye madhabahu. Yaani mama ongera.